Haya, kule Kibera, eneo ambalo changamoto za kimaisha mara nyingi huwa si haba, hekaya tofauti zinajitokeza. Taswira ya matumaini na mabadiliko ni ujio mpya. Kutana na Winnie Muyaa, Lavenda Odhiambo na kina mama wengine wachanga ambao maisha yao ya awali yalikuwa ya aibu na masumbuko, lakini kupitia Polycom Girls sasa ni mwamko mpya. Mwanahabari wetu Ben Chumba alitangamana na wanawake hawa na kutuandalia makala haya.
Mwaka 2020 alikuwa mjamzito bila msaada wowote.
What happened to me ni that tulizaa at the same time na mamangu, but what separated us ni month.
Alifukuzwa nyumbani na kulazimika kuingia katika ndoa akiwa mdogo, uamuzi anaojutia.
Mi nilikuwa nimeoleka at some age, natoroka, nakimbia, naoleka, natoroka, then wananirudisha back to retrieve me wakinionyesha you are a very important person.
Sasa anaazimia kuendeleza masomo yake ili kuwasaidia wengine waliopitia kwenye changamoto sawa na alizopitia.
Unapata msee tuko the same age but ako na watoto karibu watatu, and then anaoleka huku, anaoleka huku, wengine hadi I had my step sister alibidi akatoa ujauzito sababu mwanaume anakuruka, utafanyaje? Na pale mtaa unarudi mzazi akusaidi.
Safari ya Winnie inaakisi ile ya kina mama wengi wachanga huko Kibra. Lavenda Odhiambo ambaye amenufaika na Polycom anatusimulia madhila ya maisha aliyoyapitia.
It brought a lot of depression at some point. I wanted that sense of belonging, which I didn't find as much.
Hadithi ya Lavenda ni matumaini kwa wengi. Baada ya kukabiliana na unyanyapaa na uzazi, alirudi shuleni na kuhitimu.
It was just to make the community understand that there is still potential, even with the thing that we feel like it's a mistake. It's not a mistake that is going to block their future.
Lakini si elimu tu wanaohitaji akina mama hawa. Ujuzi wa kifedha ni nguzo muhimu kujiendeleza kimaisha.
We've really encouraged them that even if they earn a small amount of income, be it 1,000, be it 500 Kenya shillings, they can save.
Wanawake hawa hawajifunzi tu kuishi, bali wanajifunza kustawi.
Some of these girls never even went to high school. So having them having these certificates, especially on financial literacy, is a reminder to them that I have a commitment to myself.
Wao ni mashujaa wakidhihirisha kuwa penye nia pana njia. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
4 is equals to.